But nikibonga juu ya nyinyi kuwa na information and the information working against you, the person that comes to mind ni Morara. Morara saizi amekaa akakuwa enemy number one wa a lot of Gen Zs. Na ukiwauliza why he's their enemy number one, they can't articulate the exact reason. Kuna watu watasema ni the fact that ame majuzi walimit na
Kina Gachagua.
Kasmuel. Watu wamejam na yeye juu ya Kasmuel juu ya more than ya Gachagua.
Oh, yeah, Kasmuel kwanza.
And vitu kama hizo zinanionyeshaga that hatuko ready for change. Cause kama tutaanza kufight msee kama Morara mpaka tuanze kusema he's corrupt. Nilicheki dem fulani alikuwa so proud of herself. Dem anaitwa Wanjiru. Nilimwona on Twitter alikuwa ameshare video fulani akibonga vile this conman. Morara alikuwa kwa hiyo ni ka Twitter space fulani akitry kuongea akiwaambia like, si kama youth lazima tu unite, si ndio? Because tukiunite we'll have a lot of power. Udem yuko like, you are a conman. Afu msana mtate, mimi ni conman. Si upatie ni nani nilicon? Unacheki? Tupatie tu example moja, nani nilicon? Alafu anaendelea tu kumbash. Alafu nikacheki pia Morara, I think alienda kwa station fulani on Monday and he was talking about the fact that if the youth continue at this, ilikuwa if Gen Zs keep pulling each other down, they will go to the ballot to choose between Raila and Ruto in 2027.
Yes.
And by akisema Raila and Ruto hamaanishi tu hivyo, anamaanisha between even Ruto and Gachagua. Unajua Gachagua anaweza rudi, si ndio? Vile saizi inasemekana impeachment yake ni null and void, si ndio?
Yeah.
Ama Ruto and Matiang'i, ama Ruto and Sonko, kwa Sonko anaweza amua kurun for president, ama Ruto and Joho. Basically what he's trying to tell you is you'll have to choose between the lesser thug, si ndio? And maGen Z hawaoni hivyo. MaGen Z wanatafuta mtu mweupe kama pamba. So swali naweza kuuliza ni Morara ni conman. Ni conman juu ya nini? Explain to me like a 2-year-old.
Kama Karen Nyamu.
Yes.
Sasa Kebaso, mimi kitu ya kwanza, mimi si ni hao maGen Z wenye unasema hatuwezi articulate.
Azi, I'm okay.
Ati tunabonga tu. Acha saa mimi ni articulate.
Yeah.
Kebaso ukiniuliza ni conman sababu ameinteract na conmen wengine by association tu. Unacheki mwaf, imagine saizi Kebaso tunaongea story yake sababu alienda akamita kina Gachagua, saizi ako na Kasmuel, si ndio? By kukuwa na Kasmuel ni ODM Youth League. Kazi ya Youth League ni kuleta mayouth wapi? Kwa chama, unacheki?
Yes.
So mimi by extension, mimi hata Morara hakumeet na Kasmuel, alimeet na Ruto. Sababu ODM si ndio iko na Ruto saa hizi. Unacheki? So kazi ya Kasmuel itakuwa rahisi, itakuwa kudeliver, na hata hawatakawia sana. Kazi ya Kasmuel itakuwa kudeliver Morara kutoka hapa ampeleke kwa Ruto, lakini lazima ikuwe tuna ka process siku ati alienda. Unaona leo wamekuwa pamoja day ingine.
Yes.
Walikuwa na dance huko kwa radio. Au majamaa niliona wakisoma comments wakimokwa si. Unacheki? So Kebaso mimi haizi ni represent, na mimi ukiniuliza by the way, badala ya kupatia Kebaso, si Kebaso alisema kama tunatoa Ruto Matiang'i akuje ili Ruto endelee. Kama tunatoa Ruto tulete Morara, basi ili Ruto endelee.
Uko
Unacheki?
Okay, unaweza votia Matiang'i?
serious. Uko serious, eh.
Si ati siwezi votia Matiang'i, siwezi votia Matiang'i, na pia siwezi votia Ruto,
Na pia usivutia Morara.
na pia siwezi votia Morara.
Mse ule amesema that if he was to get power, the first thing that he'd fight is corruption. And the only other person who's talked about fighting corruption ni Maraga. It's only these two people who keep saying that yao na pia nani anaitwa nani, ni Maraga na Omtatah. These are the only three people wale wame show interest in the presidency na wamekuwa wakisema that Kenya haina deni. Pesa inaibiwa, pesa inaibiwa kwa wingi kabisa.
Wanjigi.
Wanjigi ni msee alikaziwa SGR. That's why anakuwaga amekasirika hivyo. Wanjigi si hata anatupigania, ni msee alikaziwa SGR.
Wanjigi hata si kuna ile deal fulani ya NBA alipewa. Uko rada?
Hiyo siko rada.
Oh.
So mi kile nasema ni Morara kumeet na wasee, unajua I think one of the worst things ile tumedo na mushindaga nikisema at liberal America ndio ilianzisha hii wave. Liberal America ilianzishaga wave ya you should never sit down with people you disagree with. Nacheki, you should always keep them there and I keep hivi. Morara kumeet mse kama Kasmuel to me means nothing. These are two young people. They might be on different political divides, but they are two young people. They should be allowed to be able to meet and they should be allowed to be able to engage. Just because they're engaging. Morara vile alimitigia akina nani, akina Wamunyoro, si ndio? Kuna vile Baadaye alikaa mpaka ka release statement akasema, yenyewe hii kitu that I was trying to be part of, I'm looking at it and I'm seeing this thing is using the same tribal formula, so afadhali nijitoe kwa hii story. Mpaka akacha kumitaa se alitoaga ni kitu kienda kwa nini yake utaipata.
Uliamini Kebaso alitoka?
Acheke. Nilimwamini 'cause mimi najua unlike nyinyi sijuagi perfect human beings. Alafu kuna mse moja, kuna kuwaga na saying fulani, I don't know how the saying goes, but if you're truthful all the time you'll contradict yourself. Utajicontradict. 'Cause if you're truthful all the time utasema I love all human beings, sindio? Alafu in the next breath utasema siwezi taka mtoi wangu amari mtoi mwingine, yani mtoi wangu chali amari mtoi mwingine chali. Hiyo imemaanisha nini?
Ushajicontradict.
Ushajicontradict. Kusema unapenda kila mtu, but umecheki umeanza. So if you're truthful all the time you'll contradict yourself, and that's what's happening with Morara. He's trying to be as truthful as possible. Do I agree with everything he says? No. Asoshaonagapa nikicriticize ile time alibongaga juu ya that call, I criticized him, but I still, even during that time nilisemaga, oh boy, nikipatiwa chance ya kumvotia versus hawa mafala wengine nitamvotia. Kwa nini? Because we need to change our politics. Ifike politics ya wasi wana believe in hii country. And to me kuna Morara, kuna boy kama boy mwingine pia anachukiwa, Boniface Mwangi. Ani maboy wanapenda inchi, but nimekam kurealize la kwa Kenya, as long as unaka kitu kidogo, na pia yeye mwenyewe alimention, alisema nao kwa Monday, like as long as kuna kitu kidogo wasi watakuassume we si mtu mzuri. That's why wasi wanasema, uko na ndai ni juu ulitukon, si ndio? Tuseme hata alitukon vile alikuwa anasema wasi wamrushie do kwa account. Kama wasi walirusha do kwa account, na hii do ilikuwa inafaa kufacilitate travel yake from one point to another, si ndio? If you use that same money to buy a Prado, what is the Prado doing? It's facilitating movement from one point to another, and it's easier to buy and own than to hire every day.
Yes. Na kama aliingia mahali akanunua KFC.
Unacheki it? So
He was hungry.
yes. So mko two what?
Mimi by the
But me, my essence ni these people, I do not, I have no, mi sina shida na wao. Unasemanga ati, let the, nani, have they ever held any public office? Have they been charged na corruption ama misuse of public funds? Wako?
Hawayuko.
Yeah?
Hawayuko.
But kuna wale watu, there are coalitions zenye kesi zao zikitoka hapa inaweza take sijui judiciary pesa ngapi na legal team, and still hawa wanaweza kuwa.
Okay.
So I think we are diverting our attention to the wrong people.
Tunafightiana.
Because mse sijui, it's not, first of all, is a politician by the fact that yeah, wame declare to vie for some certain office.
Okay, mnafightiana 'cause mi sijai.
So I would call them politicians, eh? Because pia whatever they are doing, this is a political fight.
Hao ni politicians.
Yes. Number two, washaikuwa elected in any form sijui nini. So hakuna watu wanalala njaa 'cause hakuna CDF money ilifanywa hivi ama pesa ya sijui ya dam fulani ama bridge fulani. They've never handled public resources.
Aya, lakini sasa
So why are they being fought?
Ian, ukipatia hawana kesi.
Wako na kesi yoyote?
Mimi niko na swali.
Yes.
Ukipatia Kebaso 100M ya county for example, sema ni CDF, atafanya kazi nayo?
I don't know.
After these ma ghost projects na vile amekuwa akizionyesha, yes, atafanya kazi.
Yeah.
Atafanya kazi.
Would it be say like going on, yes.
'Cause I think the same reasoning ni hii story ya Hanifa. So endelea, but the same thing mnajaja Hanifa nayo.
Is a, you know, you cannot judge people on what if. Ini politics. Ini politics. Si ati atapewa hii pesa ati nini, atawekewa kwa M-Pesa, ati pesa ya account, no.
Kuna mpaka itaangaliwa auditing.
Ama kwa account yake z. Yeah, kuna auditing, kuna nini, na hajai get. What are we afraid of?
Okay, so for me Kebaso, mimi acha nikwambie by the way, Kebaso ningemvotia. Kebaso kwanza mimi hata sikasiriki na wewe. Unajua Kebaso mimi najua ako kazi. Na hiyo part mimi naelewa.
Hata Kasmuel.
Like, wote.
The thing is, watu walikuwa na, you know, watu walikuwa na wana praise Matiang'i. Sijui alikuwa ameitwa wapi? Alikuwa ameitwa na Wamunyoro. Kulikuwa na mind you, umse kuna time hakuwa ana represent interest ama hakuwa anasimama ana advocate for what watu wa ODM wanted to hear. Walikuwa wamezimiwa nini? Walikuwa wamezimiwa, tulikuwa tumezimiwa TV hapa majuzi. Akona corruption case ya land. Unaona?
Akona cases za kuanza za extrajudicial killing. So but unaona akisimama watu they are not heckling him, washasahau. But huu ni msee mwenye nimekuambia akona charges zenye zinafaa yeye kuwa locked behind bars for a very long time. Ashai misuse office yake through kuswitch off nini media stations.
Yeah.
Alitumia excessive force under his docket, lives were lost. Kuna kesi zingine za land, but umsi akisimama, we are busy fighting wase mwenye I don't know kama nani, sijui mtu yoyote Morara ama Kasmuel amepiga ngumi,
Hajaifanya chochote.
Okay.
sijui do yoyote yenye wamepewa. Hata sahii ukiwauliza, like anyone mwenye ako na kesi aende aseme hawa watu wawili, even the Hanifas ama msi yoyote, ama tuseme wewe kutokee kesho useme, "Oh, ni aje, ni aje," alafu uchangiwe. 'Cause kwa politics na campaign yoyote, for you to survive, hata Obama ucampaign na anakuanga na nini inaitwaje, na fundraiser.
Fundraiser.
Hata Trump alikuwa nayo, 'cause that thing is expensive. We need to know that na isink in. Moving kuuza sera the whole country, even the ward level, it's consuming, it's consuming.
Okay, well.
So the fact that sasa, like I would say Gen Zs mmeanza kufight watu hata mna speculate, si watu wa bado.
Okay.
Yes.
The same case, wewe ukisimama utakuwa brought down. And what kind of ideology tuna spread?
Aya. Aya, nimeacha kumbring down.
Yeah.
Lakini sasa unajua umesema story ya akina Matiang'i wako na hizo makesi zote.
Yeah.
Si ndio? Akina Gachagua pia si ati ni msafi.
Hiyo coalition yote, yes, of course.
Hao watu wote, hata Martha Karua ukichunguza kuna mahali alipita na doya wasi. Sasa unacheki hao watu, mimi nachukulianga politics ni kama wasi wako kwa grau. Unacheki? So wamekubalisha Kasmuel, politicians ni wakora ama kuna wenye si wakora?
Yes.
So ukisikia vile Ian anasema Matiang'i ako na hii kesi, Gachagua ako na hii, mpaka Martha Karua, wote hakuna mwenye ana. So mimi naichukulianga kama grau, wasi wako kwa grau. Na saizi Kasmuel na Morara wako kwa grau. Si ma politicians wamekubali waingie kwa hiyo uwanja mpaka wanawapasia ball.
Yes.
Unajua vile huko hivyo Siaya kuna politicians wengi upcoming, hata wajai meeting ya Orengo governor, na Kasmuel ako Kanairo ameenda akameet Rao. So inamaanisha Rao amekubalisha Kasmuel kuingia kwa uwanja. Na wenye wako kwa uwanja, for example tunaingia kwa uwanja tukivaa hii shati kama hii yangu. Na hii shati yangu sasa ndio hizo makesi, ndio hizo makila kitu. So Kasmuel akiingia kucheza game na AC lazima avae kama wao. Unacheki? So mimi acha nikwambie, ina case yenye ningevotia Morara Kebaso, now that Kasmuel already ako kwa chama hiyo ingine, Kebaso hata anaweza pata vote yangu over Kasmuel because Kasmuel alijoin wale watu tuna complaining about.
Yes.
Unacheki? Kebaso angekuwa tu anapiga shughuli zake bila kupatananga na Gachagua, akwange tu hajapatananga hata na huyu Kasmuel wako naye saa hizi, ikwange tu ni Kebaso alifunguka akalaunch chama, yeye upiganga tu vitu zake peke yake. Ningesema huyo ni mtu msafi, sababu sielewi ni aje Kebaso anaweza amka ajitayarishe aende kumeet na Gachagua, Gachagua mwenye unacheki mi wakati yenye alikuja akasema story ati amejua wale opposition wakati alikuwa amewajoin watu wa tribal. Mi ndakwambia wakati Kebaso alifika huko alidhani yeye ni muimportant sana. Akapata Gachagua anasema mimi niko na kura za mlima 3 million. Matiang'i anasema niko na 3 million. Huyu wa Geshogo Martha Karua anasema niko na maybe 1 million. Unacheki? Yeye anaulizwa uko na nini? Hajawahi simama hivyo vile ulikuwa unasema hakuna watu wenye washaimpigania. So Kebaso kulingana na mimi sio mlegit. One, alimit watu sio wa legit, na two, alitudanganya ati amewatoka because ni watu wa tribal. Kama Gachagua kwa impeachment case yake kulikuwa na story ya tribalism, kwani Kebaso alikuwa anadhani amechange?
Iko Nini. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni LemFi, cause LemFi ukupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day, hiyo ni close to around 1 million shillings, ama $16,000 in one week, hiyo ni around 2 million shillings, ama $32,000 in one month, hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, LemFi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na LemFi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till Na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, cause Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini. Nacheki, simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Okay, mi nitaiangalia from this perspective. Ikikam to your story ya kumeet kina Gachagua, kuna kuweka na the perspective of the enemy of my enemy is my friend. Watu wengi hawakubaligi hivyo, but at some point ni we are looking at the bigger picture. So the enemy of my enemy is my friend. Yes, that's number one. But apart from that, kitu nitasema ni one of the things sipendi juu ya generation yenyu na ni juu mko na a lot of information is muna hold individuals who are not elected to standards that are very unreasonable. So the standards mnawahold nazo, what's going to happen is you're going to push out every individual that would help in changing this country. And you know who you're going to be left with? You're going to be left with these thugs, because these thugs are very thick-skinned. Najua, because they're thick-skinned not because of anything but because of the fact that they need to be thick-skinned, because wengi wao wameiba, wamedidishana, wako na kesi za kunajisi na wana need power. So hao watakubali anything just to humble themselves. And but wase wengine watakuwa, hata tukienda kwa Kasmuel. Kasmuel, how did Kasmuel end up joining ODM? Alijoin ODM ile time, first of all wase walisema he was not kidnapped, ama abducted, sindio? Alafu akaanza kuambiwa that he is not the head of Gen Z, sindio? Akaanza kuambiwa that you're not the spokesperson of Gen Z. Akaanza kuambiwa like no one from Gen Z asked you to do anything for us. So the process is we don't like you, we don't like you, we don't like you. And humans wagana one thing inakuwaga part of us is you go where you are liked. So akafeel like hapa sipendwi, ndi akamove to ODM. Otherwise wasonge mtreat with just a little bit of humility, and because if there was someone who was articulate na kuarticulate issues za Gen Z ilikuwa huo msee, na people can never take away from huo msee.
Hatuwezi mnyang'anya hiyo eloquence.
Kuna hata jina moja hapa majuzi nilicheki alienda sijui Citizen akatumia sijui probo sijui what. Niko like, hey, kimsejo. You see, alafu you semaga big words and it does not even sound forced.
Ah, anazitoa tu.
Unacheki? Cause mukumbukaga ile statement yake, one of hizo debates akibonga juu ya corruption, corruption is genocide. That stuck with me because I was like, this is a 27-year-old kid coming up with shit like corruption is genocide. Unacheki? But the Gen Zs fought him so much that he ended up moving to the other side. So mkamfukuza. Saizi mnataka kufukuza Morara. After Morara mtafukuza, mlishafukuzaga Boni. Boni mnasemaga si msempoa.
Boniface Mwangi.
So who do you trust and who's this person? Unasikiaga mpaka wasee wako like Boni sijui commercial activist. Wewe uende ulipwe, uambiwe simama mbele ya inaitwa tear gas canister ikutandike chest tuone.
Na by the way, Mafa tu umefanya vizuri umetaja Boni. Boni ni yeye niliona alikuwa Uganda.
Yeah, Boni uendaga countries mob. Hiyo raio risk life yake.
Oh, ni juzi, si umechekiwa Kenya walikuwa na vote Uganda.
Yes.
Oh, niliona ni kama Boni alikuwa anasema Museveni must go, nikashangaa ni video recent ama ni ya kitambo. Nilimcheki Uganda.
Okay, hiyo sijui.
Oh, but I don't think anaweza advocate for Kenyans voting, kuingia huko.
In Uganda kuvote.
Unajua those hizo nini?
Ako on record akiwa Uganda akisema Museveni must go.
Yes, hiyo nasema for Ugandans.
Yes, unaweza sema must go, but hawezi sema ati must.
I think alikuwa anauliza tu kama alienda, unauliza tu kama alienda Uganda. Wewe useme ati alienda kuvote Uganda.
Nilikuwa nataka sikuvote. Na hawa Kenya wana vote Uganda ni aje?
Oh.
Si ni kwa border. So hizi border zilichorwa na mzungu.
Aha.
So hizi border unapataga half, mupatianaga yo, tukiangalia Uganda, half the Awori family ni Uganda, then the other half ni Kenyan. Half wameserve kwa cabinet ya UG, the other half wameserve kwa cabinet ya Kenya. Inakuonyesha border yenyewe ni ujinga. So tuseme mtu yuko Busia, Waluya wa Uganda na Waluya wa Kenya wanaamua tu iko
Ni the same.
Yeah.
nene. So unakuwa na hizo ID zote mbili.
Si ni kama
Oh, sikuelewa wanavote aje Uganda.
Acheki. So
Oh, nimepata.
kwa sasa ID ya Uganda pia ni thug ingine ile juani.
Hata sijaiona.
Unajua ID ya Kenya iko na more whatever.
Yeah.
So I think utapata wale Ni Mganda, but I don't know.
But who in his right mind naona Kenyan mwenye anaweza amua let me tempt fate, alafu niende ni vote, niende ni vote out, anaitwa nani, Museveni.
That's what I'd say. UG.
Unaona vile ana deal na marunning mates au wengine.
Unaweza shangaa.
So
Yeah. But nini, mi kile naweza sema tukimalizia, 'cause pia kwa history ya Morara kulikuwa na huyu dem anaitwa Natalie Gethenji, na Natalie Gethenji alikuwa ameandika hiyo story ya "I will not vote for you just 'cause you are Gen Z," which is within rights zake. So ilikuwa we are not going to choose leaders kwa sababu ati ni Gen Z. But the statement ya Morara Kebaso, I think hapo ali misunderstand. Ilikuwa if Gen Zs keep pulling each other down, they'll go to the ballot to choose between Raila and Ruto in 2027. So let's remove Morara Kebaso from the presidential ballot. Let's remove Kasmuel from the presidential ballot. Is there anything that's not true na hiyo statement ya Morara? Is there anything he said that's not the truth?
Hiyo Natalie.
Vile amesema, Morara alisema mkishinda mkipigana hivi, eventually mtabidi mchoose between our politicians wa kitambo.
Oh, tutaleta. Okay.
That's why nakuuliza, is there anything wrong with that statement?
Okay, before hata nijibu kama kuna anything wrong with your statement, eh. Mimi ukiniuliza mahali penye Ruto amekaa saa hizi, hakuna place anaenda 2027. Aya, acha saa ni kujibu. Hakuna anything wrong na whatever amesema because hiyo ni ukweli. Unaona saa hizi politician mwingine tutamtoa wapi yule mzuri ati between saa hizi na 2027? Juu acheki mse anajiofa kama mtu mzuri ni akina Kebaso na akina Kasmuel. Mi by the mwaf Kasmuel akitoka ODM, si mwenzake ako na chama, akitoka ODM akuja ingie Inject. Now that hivyo Inject itakuwa ngumu kuifunga, lakini pia anaweza funga aingie pia ODM.
Yeah.
Mimi Kasmuel na Morara, reason siwezi wasikiza hata ni juu anytime wanaongea wako na mtu ako hapa nyuma, naona tu Rao, nashindwa kutoa Rao juu ako kwa chama.
But nani haiko ODM? Hiyo unaweza sema juu ya Kasmuel, hawezi sema inject.
Inject. Sasa Kebaso,
Hata Kebaso shaimeet hata Raila kweli sijaiona.
si ndio hii anaanza kumeet, si inaanza hivi picha.
Zi, hiyo ni wewe, hiyo ni wewe una overthink. Achua, you overthinking. Alafu and una assume.
Mwaf next week utaona.
Au semaga when you assume you make an ass out of you and me. You're assuming. You una assume. Acheki. So zi. Hawezi sema ati Morara anaenda commit nini. Mi na feel na hiyo ni kitu nawaambia. That's why this statement is very true about nyinyi. If Gen Zs keep pulling each other down, they'll go to the ballot to choose between Raila and Ruto in 2027. But mimi naenda kuitoa, naenda kusema they'll go and choose between Ruto and Gachagua in 2027.
Okay.
Because Gachagua saizi asharudi kwa field.
Gachagua lazima atavai.
Na akishanusa hiyo power, hatataka kuwa number 2, atataka kuwa number 1.
Aione sasa ndio hii. So akina Kasmuel, mambo yao hapana.
So
Mimi
but kitu inanibamba ni mko at a loss of words. It shows you that nyinyi ma Gen Z kubalini mko full of shit. Mko full of shit because mnataka a perfect candidate.
okay, ni ukweli. Sasa unajua
Na perfect candidate does not exist. Kila mtu akona like inaitwanga ni skeletons, ni whatever, skeletons kwa closet.
kwa closet.
So hizi closet tu ni different. Kuna raya zile closet yao iko open, tunaona murder, corruption, nini nini. To Gen Z itakuwa closet yake ni alinyonga kabla kama aongee mbele ya watu. Lakini nyinyi sasa mko like, unanyonga, you're not a Christian, you have Christian. Let's mko mna hold wase to standards zingine ridiculous.
Hakuna income akiingia huyo.
And yenyu ni sad kushinda yetu na kushinda ya maparo zetu, juu maparo zetu first of all education ilikuwa very low, si ndio? So tribal politicians were the thing, it made sense. Kwa generation yetu we were just, me nikiwa 22 years old, that's the first time niliona multi-party democracy, nachiki, and I saw it working. So there was that excitement. Nyinyi mmekaa mkapata inchi ile kuna hiyo tayari iko tayari ina exist multi-party democracy. Ulizaliwa
2-1.
201. So we basically Moi, by the time ulikuwa unaanza kuongea, Kibaki alikuwa president, si ndio? By the time ulikuwa unaanza brain yako ilianza kudevelop, unajua left from right, kulikuwa na multi-party democracy na kulikuwa na freedom of expression. So you've lived in this country where there's freedom of expression and there's everything. So umeona Kenya, nani, Kibaki akifanya vitu zake, uko na Kenyatta, alafu saizi unaona Ruto. But Still, with all that information, you're going to still end up choosing the same choices that your grandmother did. And that's wrong.
Sasa
That's on you. That cannot be on Morara, because it needs to be, yes, Morara is bad and Ruto is bad, but Morara hana 150 corruption cases, sindio? Morara hajaikuwa indicted akapelekwa ICC. Morara hajaikuwa nini. So let me give this guy, maybe he's full of shit, but when he says all the things that he talks about are the things that I believe in. He talks about creating employment. He talks about creating industries. He talks about easy easy vitu zote. And you still want to leave that guy and go to another guy who the only thing anaweza kuambia ni Mungu this, Mungu that, and unajua tu ni anadanganya.
Aya, so unacheki mimi nikikuwa na hiyo miaka yangu mwaf, ujue mimi sasa ndio ujue mpaka niko full of shit vizuri.
So
Mimi nishakubali na nika find peace within myself that kwa lifetime yangu nilizaliwa nchi yenye systems hazitawahi kazi. Na reason nakwambia hivi mwaf ni sababu tuseme ni dead, niende afterlife.
Yes.
Niende afterlife mazee nikikuwa ka 8. Saa hizi niko 20. Hizo si ni miaka zingine kama 6, hizo ni decade 6.
Yes.
Kwa hizo decade 6 tunafaa tukuwe na maprezo wa 6, assuming mmoja ata run term zote wa 6. Saa hizi tuko na Ruto mwenye anaenda mpaka 2032.
So shida tu niko nayo ni hiyo kuhold people to impossible standards, yes, because hizi impossible standards ita end up zikidiscourage new leaders, alafu what will end up with is the same old, same old. Nacheki? Alafu kitu moja ilinibamba, I think ni PLO Lumumba alienda, ilikuwa ni Fixing the Nation, na alisema kitu moja interesting sana, that Kenya, ukiuliza Kenyans what's the problem, a lot of Kenyans will tell you that the problem is the political class, sindio? But yeye mwenyewe alikuwa anasema it's time we looked at ourselves and knew that the electorate is part of the problem. Even mse kama uki give up useme that Ruto hatatoka before 2020, 2032, the reason is because of the electorate.
2032.
If the electorate says Ruto has to go, Ruto will go. In 2020, sikiza, in 2002 tulisema Moi must go.
Hapana, mwaf. Okay.
Wasa ushinda kwa hiyo yote yawezekana bila Moi, yote yawezekana bila Moi.
Bila Moi.
Sisi tuko tumezoea, tumezaliwa time ya Baba Moi, sasa yuko mlangoni. Ta, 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 ta. Ilikuwa inachezwa radio ta, ta, mananadadada. Alafu tawala Kenya, tawala, tawala Kenya.
Mwafu we mwaka imeenda enda mbasi we.
Ndio nataka kupatia history. Rais Moi, tawala Kenya, tawala.
Tawala.
Hii sisi ni watoi. Tukiwa adults tunasikia yote yawezekana bila Moi. Unacheki? These people reached a level they were like, no, this has to change. This is one guy. Ruto is one guy at the end of the day. And the only way Ruto atarudi ni tukianza kusema Morara ni enemy, tuanza kusema Hanifa ni enemy, tuanza kusema Boniface Mwangi ni enemy, Kasmuel ni enemy. Ruto atarudi.
So okay, unacheki hata vile unasema PLO alikuwa anasema noma ni electorates.
Atarudi vizuri kabisa. Yes.
Mimi by the way nikikwambia Ruto atarudi ni juu mimi kitu ya kwanza. Okay, of course kuna vitu wanadu zenye mimi na jam nazo under leadership yake, lakini sasa mimi zimeniagitate na mimi feel kama zimekasirisha wasee enough. Unajua mwaf saizi vile tunabonga Butere Girls umekumbuka saa hizi, si ndio? BBC documentary uliicheki. So unafaa ujue Wakenya wana okay, mimi by the way after tour ile ya Mount Kenya, either ni pesa watu waliendea ama ni kwenda kumcheki. After hiyo tour iliniconfirmia that Ruto hakuna place anaenda. Juu wale wasi walimcheki, wewe unaonanga vile si ungoje utawaona hapa watu wa Mount Kenya vile watakula moto na mambo za Ruto, lakini hawajajam. Ulicheki tour, mimi hata ukiniuliza so far so good tour successfully mwaka imekuwa ya Mount Kenya juu ilikuanga enye tumengoja sana, most anticipated, ilifika ikakuwa success. Watu wa Mount Kenya kama walifika, na ujue Ruto by siku ya tatu, by siku ya pili alikuwa shaanza kucharge, ile kucharge ya nikaleta huyu mkabila wapi place yenye alifaa kwenda kuongelesha mambo za maendeleo. Kama Ruto anaweza fika, anaweza toa na hiyo wiki kwanza, si ndiye alikuwa ameweka Ruku, akafuta nani, alifuta Muturi before aende Mount Kenya, si ndio? Na pia kuna huyu mwingine wa Irungu Nyakera mwenye alikuwa anafaa kupatiwa, alikuwa anafanya KICC kazi, akanyang'anywa pia.
Yes.
Ruto akarudi akaenda Mount Kenya, mahali penye hao ndio wanajifanya wamekasirika. Unajua under hii leadership, mimi ukiniuliza if Wakenya wamekasirika kabisa vile wanasema wamekasirika, hatufai kungoja 2027. Ruto anafaa kuwe home kama jana.
Alafu unajua hiyo sasa, hiyo pia ndio nasemaga nafurahiaga sana hiyo world mnaishi, hii world perfect kabisa ya Ruto, since tumejam na yeye anafaa kutoka alivotiwa in And when he was voted in, he was given a 5-year term. So no matter how disappointing he is, that's how democracy works. We give you 5 years, you don't deliver in 5 years, tunakutoa, we give the next person 5 years. So to avoid that, skiza, mi nakwambia unajua at least kitu moja hapa naweza sema, old enough to be your dad.
Hapa mof.
Unajua
Wangu hata alipotea bana.
before we show up nilikuwa huko nje jo navuana suruali mbaya. So with that in mind ndio naweza kuambia like perfect world I exist. Sometimes a president will disappoint you. Mabuda zetu ilibidi walive na nani for 15 years, Kenyatta, wakalive na Moi for 24 years. Kuna wase walikuwa disappointed wakalive na Kibaki for 10 years, wengine walikuwa disappointed wakalive na Uhuru for 9 years, sindio? So sisi huu msee at least the good pattern ni Moi ilikuwa 24, Kenyatta ilikuwa 10, nani, Kibaki ilikuwa 10, alafu Uhuru ilikuwa 9.
Uhuru.
So Ruto inaweza enda ikiwa 5, unacheki? But haitaenda ikiwa 5 kama tayari msha give up, mko sijui au watu wote wanakuja ni maconman, wacha tupatie huu conman, wacha tupatie huu conman anaitwa Morara, alafu tuone kama kile atafanya. Kuzee mwenyewe anaweza shtuka, inaweza kuwa like, hey, these people have entrusted me with this, I'll have to deliver, and he ends up delivering, unacheki? But we can't assume. Kibaki alikuwa vice president wa Moi. Moi was one of the most useless presidents ever to exist on earth. Kibaki was one of the best presidents to ever come from this country. Yes?
But
Unacheki? So even with his flaws, cheki, with Kibaki pia tunaangalia 2007 rigging the election, but still we look at the other side of how much he helped the economy. Why? Because hatuna hiyo kitu mko nayo ya moral absolutism where you have to be 100% perfect, and that's going to be the downfall, and that's what's going to bring Ruto back.
Mi si nimeshakwambia kuna mahali Ruto anaenda. Unajua mwafu unacheki, for example, umenipea job, umeniambia hii job nafaa nikupigie wiki 2. By wiki ya kwanza nusu, by wiki ya kwanza nusu nishaanza kumess kwa hiyo job. Wewe utakubali nimalize hiyo job ama utaniambia tu tuishanwe? Unacheki?
Unajua kile unasahau, gava iko na monopoly ya violence, so there's no way we can do about that. So tuache hii fantasy ya Ruto atatoka before 2027.
Mwafu, Sri Lanka na Sri Lanka na Bangladesh.
It's a fantasy. Wako na Uislamu, sisi Waislamu. Waislamu wana believe wakidedi kuna heaven, apart from heaven kuna mavajo 72. Ama mavajo 72 ni very inspiring. Hakuna kitu waga inspiring kushinda nyese. Nyese hufanyaga watu wanafanya vitu za ajabu sana. So unless unataka kurewrite Christianity na utuambia tutapata milk and honey, wewe unataka mtu akufe aende kunywa maziwa na asali. Wewe ushaona maziwa na asali? Was it delicious?
Akirukaruka huko mbinguni.
Yeah.